Jambo, hamjambo watazamaji wa Safeguarding Watoto Channel. Basi siku ya leo nimeweza kuja kwa mtandao ili tuweze tu kuangalia ama kujadiliana ukipenda kusema kuhusu hili jambo la watoto kurejea shuleni tarehe 12 mwa mwezi huu, in the next couple of days in a nutshell. So najua kuna wengi ambao wameanza kusumbuka, wameanza kushindwa itakuwa vipi watoto, COVID-19 bado iko mtaani na watoto wanataka kurudi shule. So Magoha amesema watoto watarudi shule, amefuata directive kulingana na vile President Uhuru Kenyatta alisema, aliongea hivi majuzi, na lakini kuna 1 2 3 things zile ambazo ingekuwa ni afadhali tungeweza kuziangalia alafu tuone vipi. So kwa majina kama kawaida ni Jeff na kutoka Safeguarding Watoto Channel, na sisi kazi yetu ni kama vile tumeendelea kusema kwamba kazi yetu ni kuhakikisha kwamba watoto wamelindwa, watoto wanakaa katika mazingira mazuri, watoto hawapati na madhara yoyote ambayo yanaweza kudhuru afya zao, ambazo zinaweza kuzuia waweze kulewa kwa njia ambayo itawasaidia katika maisha ya baadaye. So kwa kimombo tunasema our job is really to ensure that children are protected, they are safeguarded so that they can grow and develop to become responsible individuals in the society. So siku ya leo really ningependa kwanza tuweze kujua ni vipi kumekuwa na shida. Wakenya wengi sana wameweza kuwa na wamepigwa butwaa, sijui niseme vipi. Wamekuwa wana weigh in katika historia ya watoto kurejea shule tarehe 12 na class I think grade 4, class 8, form 4, na ma universities na colleges. So sijui vipi, lakini cha kushangaza zaidi ni ya kwamba kama last month Magoha aliweza kuwa anaulizwa maswali kuhusu watoto wanaweza mashule yatafunguliwa lini. Anasema ya kwamba it's not soon.
That the opening of the schools will be in January 2021. So that statement is still there. But depending on how the virus behaves and on the ability of the schools to comply with certain things, then we shall relook. Despite all the noise that you are hearing, our children are at home and they are alive. And therefore, what His Excellency the President has led us to do as far as taking maximum precaution for the safety and lives of our children, we have no apologies to make to anybody. Because one would ask, oh, the right to education. Yes, there's a constitutional right to education, but there's even a greater constitutional right to life. And that child has also got certain rights. So the children, when the school opens, which will definitely be in January 2021, if in the wisdom of the stakeholders they decide to do something else, we'll come and tell you.
All of a sudden kumekuwa na kongamano la COVID-19 na Rais Uhuru Kenyatta akaweza kuja katika mtandao of course, na akaelezea na akasema mambo kadha wa kadha ambayo ningependa tusikilize tu kwa dakika kama mbili hivi vile anavyosema kuhusu watoto kurejea shule. So naomba tusikize hii video.
The lives of our children and their health is not a matter for debate. Learning institutions, therefore, should only be reopened when we have and can sufficiently guarantee the safety of all our children. And here, I really would plead with Kenyans, let us not focus ourselves on when schools will reopen, but how shall these schools open in a manner that protects our children and protects their lives and their health. Tafadhali, tusiwe tunapigana juu ya mambo ambaye, yeah, let us think first about their health and well-being, and once we have established how, then together we will agree when.
So nafikiri imeweza kusikia vile Bwana Rais Uhuru Kenyatta ameweza kusema katika hiyo video yake, it's very clear. Anasema ya kwamba ni very important ya kwamba watoto isikuwe wazazi ama kila mtu ana harakati za watoto warejee shuleni, kwa sababu ni lazima tuhakikishe ya kwamba ni safe. Watoto wanarudi shuleni, lakini watakuwa safe. Waama sio vizuri watoto warudi shuleni alafu tuletewe watoto wameenda shuleni bila COVID, warudi walete COVID nyumbani. Kumbuka kuna wazazi na kuna watoto wengine na kuna familia ambazo wanaweza kuja kupokea COVID kutoka shuleni kwa sababu watoto wameenda shuleni bila COVID na wakaleta COVID. So ni very important vile rais alisema, watu wasikuwe na haraka, mambo yapangwe. CS Bwana Magoha ajipange na mambo na watu wake, wafanyikazi wake wapange vile mambo ya shule yatatengenezwa, yataangaliwa, kama ni mambo ya social distancing, kama ni mambo ya masks, kila kitu, sanitization, everything to be in place so that watoto wakirejea shuleni, walimu wakuwe wako safe, wafanyikazi wako safe, watoto wako safe, na wazazi na familia nyumbani wakuwe safe. So what has then happened all of a sudden? President amesema vizuri sana ya kwamba kila kitu iangaliwe vizuri, na only then wakati mambo yameangaliwa na watu wakakubaliana wote, which means mimi ningependa kusema what the president I believe meant there ya kwamba yeye ameshirikishwa, wazazi wameshirikishwa, other stakeholders kama ni watu wa walimu, malawyers, kila mtu ameshirikishwa ili wote tukubaliane ya kwamba watoto wanaweza kurudi shuleni. Sasa kila kitu ni safe. Kuna social distancing, tumepanga vile watoto watakaa. Kuna kila mtoto atakuwa na mask. Kuna station za kusanitize kila pahali. Wakienda nje kucheza kwa kiwanja, mambo itakuwa hivi. Kama ni wale watoto wako kwa dormitory wanakaa hivi. So everything needed to be in place. Lakini Magoha hakuongoja, very quickly ameweza kuja bado na akasema tarehe 12, in the next basically couple of days, watoto warudi shuleni. Sasa swala ni, is it safe? Watoto wetu watakuwa safe? So that's the $1 million question. Tunajua wakati juzi juzi tu Magoha after that ameulizwa, akaulizwa, how is social distancing going to be made possible katika hawa watoto warudi shule? Yeye mwenyewe amerudi akasema ya kwamba it is going to be very difficult, kwamba itakuwa vigumu sana ku maintain na kuweka hiyo social distancing, lakini hiyo social distancing isifanye watoto wakae nyumbani waache kurudi shuleni, kwa sababu masomo ni important. Sasa mimi niko na swali moja tu na Magoha. Wewe Magoha, I don't know kama kuna watoto ama namna gani. I want to believe wewe ni mzee ambaye uko na hekima, you're quite learned na you must be a family man. So kama ungekuwa na watoto huko primary ama wanafanya class 8 ama nini ama college, ungewapeleka? So umeulizwa kama social distancing itakuwa inawezekana, umesema it is most likely not possible, but this should not stop watoto kupelekwa shuleni because shule ni important. Sasa ni afadhali wapelekwe shuleni wakasome, alafu warudi nyumbani na COVID, wakuwe na chances za magonjwa ama kukufa, kwa sababu hivyo, Kenya has already lost about 700 people through COVID. Why do we want more? So don't get this wrong, guys. Me, I'm for school. I'm for watoto warudi shuleni wasome. But the right measures must be put in place. Kazi yetu sisi SAFEGUARDING WATOTO Channel ni kuhakikisha kwamba kila kitu kimewekwa tayari. Tunataka watoto wasome na wasikae nyumbani because pia kuna mambo mengi sana ambayo wana miss kutoka mwezi wa March mpaka sasa. It's been almost about six months going to 7 months. So tangia watoto wakuwe nyumbani, so they have missed a lot. So already kuna mambo ambaye education, CS angefanya watoto vile watasomea nyumbani, kama ni kwa online ama kama watakuwa wanatumiwa materials za kusoma, but hiyo yote tuachane naye for now. Hawa ambao unasema warudi shuleni, inafaa kila kitu ikuwe tayari. So sisi SAFEGUARDING WATOTO Kazi yetu ni kusafeguard watoto. Saa hii hatuoni what CS Magoha umeweka in place ile ambayo ita safeguard watoto from COVID-19. I can tell you, kama hakuna mambo ambayo umepanga, na kama umepanga ungetuonyesha na ungetuambia, lakini kulingana na vile watu wanaongea wengi, kuna senators wameongea kama Wetangula, kuna LSK wameweza kuongea, kuna watu individuals, wazazi wameongea, kila mtu anaongea everywhere, wanasema sio vibaya watoto kurudi shuleni, lakini are the right measures in place to ensure that when they get back there hawatarudi nyumbani na magonjwa? So this is critical. So sisi kazi yetu ni ku highlight sensitive issues kama hizi, and I think Bwana Magoha, I think court imeweza kuongea na ikasema uweze kukaa chini na stakeholders ili muweze kuangalia na muweze kutengeneza ni vipi hawa watoto watarejea shuleni. Kama ni lazima warejee tarehe 12, basi let everything be in place so that they don't go to school without COVID and they return back nyumbani na COVID. It will be a shame for such an educated CS like you, one that is experienced, if you may allow this to happen only to cause a lot of children to suffer from COVID-19. So ningependa tafadhali in the next couple of days hii message iweze kufikia kila mtu. So unaweza kuuliza, you that is watching this video, please ensure that you share this video so that it can get to Magoha, it can get to Uhuru, it can get to Parliament, everywhere. Ifikie wazazi. So tafadhali naomba share this video. Let it be known, let it be told that safeguarding children and young people must be our responsibility, everyone's responsibility. Sio tu eti hii mambo ni ya wazazi wajichunge wafanye nini. Wazazi wamejaribu, tunajua kumekuwa na mashida hata vile, kumekuwa na mashida mingi sana nyumbani. Wazazi wamejaribu kukaa 6 months, 7 months na watoto nyumbani. Yes, kumekuwa na 1 2 3 issues hapa na pale, but they have tried. So kama kutakuwa na measures ambazo zitawekwa in place, basi it is okay for them to return back to school. Otherwise, follow what President Uhuru Muigai Kenyatta said and see if it is not possible to send the children back to school. Watoto wakae nyumbani na wazazi hadi January next year, mkuwe mmejipanga vizuri. Lakini watoto wakikaa nyumbani, ujipange vile watoto wataweza kama wanaweza kufanya vitu online. Walimu inawezekana walimu waweze kufanya social distancing, they are adults, so wanaweza kufanya vizuri na sanitization, so wanaweza kuja bado kwa darasa na wa streamline hizi pesa ambazo zimekuwa saved. Kumekuwa na pesa mingi sana ambazo zimekuwa saved, watu hawajakuwa na travel, government cuts za kutravel na nini, hizi vitu zote, hizo pesa zote zinaweza kuwekwa kwa shule, watu wawekewe wifi, watengenezewe mascreen, wapewe masomo online. Kama ni wazazi, maybe wapatiwe bundles ili waweze kununua bundles ili waweze watoto wao waweze kuja online na waweze kusoma for the next couple of months, alafu nyinyi mjipange vizuri, next year by God's grace watoto warejee shule in a good planned way. Lakini hii haraka haraka ambayo itakuja ku cause death, it may not be the right thing to do. So sisi katika Safeguarding Watoto Channel, we are thankful for CS Magoha, but please, we are worried about what measures that you have in place, especially kama unaulizwa kama social distancing itawezekana, alafu unasema it may not be possible. So kama wewe ni CS wa shule education, alafu wewe ndio unaulizwa, alafu unasema hiyo haiwezekani, inaweza kushindwa kuwezekana. So una expect nani mwingine akuja aiweke hapo? The president has given you the powers and the abilities. The people chose you when you were being vetted, so you can't then come and say that you can't understand if they will be able to, children will be able to social distance, and you allow the school to go back. It's not on. So please jipange, uangalie namna gani, alafu let everything be right so that watoto wetu waweze kurudi shule. Otherwise, tafadhali, I really thank you guys for listening to this video.
Please, like I said earlier, share this video, make your comments about what you think about this issue. Alafu wacha tuweze kuongea ili tuhakikishe watoto wako safe. Again, nasisitiza ya kwamba juhudi ama kazi ya kulinda watoto na kuhakikisha wako safe ni ya kila mmoja wetu. Ni juhudi ya kila mmoja wetu kuhakikisha watoto wamelindwa katika vyovyote vile. So ensure that children are safe and they are safeguarded from harm so that they can grow to become responsible individual. So naomba mniwie radhi, saa zingine nataka kuongea Kiswahili lakini English just pops in. So na inakuwa kitu kiasi easy kidogo. So apart from that, asanteni sana. I think we are going to see you very soon in another video. God bless you. Keep safe.